Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ni ujasiri na nampa 100% kwa sababu unajua mtu anachopenda kitu chake hawezi kukubali kwamba watu wanasema kwamba yani imeshuka. Ye hawezi kukubali, anaona kwamba yani bado iko pale.
Kupitia Instagram uliandika kwamba RIP Bongo Movie, ni kwamba ufanye tena Bongo Movie kwa sasa?
No, nilisema kutokana na usnitch uliokuwa umetokea ambao tunajijua sisi wenyewe. Kwa hiyo nilisema na imeshapita. Unajua nikishasemaga kitu huwa kina naongea alafu kinapita. Kwa hiyo naona kimeshapita tu basi.
Kuna tabia ya Bongo Movie kurushiana maneno, wewe hilo unazungumziaje?
Ni upuuzi, ni upumbavu kwa sababu unajua sisi Bongo Movie kama sisi tunatakiwa tuteteane, lakini kama mtu amekosea kitu unakandamizia pale pale, hilo ni mbaya sana. Yaani sio nzuri. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo yani mtu anapokosea kama Bongo Movie unatakiwa sisi ndo tutetee, au kama kuna mtu kasema Bongo Movie sisi ndo tutetee, lakini kama unakuwa unagongea msumari ile ni mbaya kwa upande wetu, sio nzuri.
Ni muda mrefu kidogo hujaonekana kwenye movie, sasa hivi unaonekana kwenye tamthilia kama sijakosea, lakini most of the time umekuwa ukionekana huko zako una shona, I mean cherehani, fundi cherehani wa kishua. Vipi, tutegemee kuona kwenye movie anytime ama inakuwaje?
Sijaonekana kwenye movie kwa sababu kuna movie yangu ambayo naitengeneza. Sijataka kuonekana kwa watu. Nimetaka kutengeneza ya kwangu, yani movie yangu mimi kama mimi. Kutokana na maisha yaliyopo sasa hivi, fake life, lakini pia maisha yangu kwa ujumla. Yeah.
Harmonize amesema ametaja kikosi A lakini bado anakuja na kikosi B. Unazungumziaje mambo haya ambayo anafanya Harmonize mitandaoni?
Mimi nafikiri ungekuwa na swali lingine ungeniuliza, lakini haya maswali siwezi kuongea.
Jackie, ulitumia mtandao wa Snapchat kuelezea hisia zako, lakini ukamtaja Aunty Ezekiel kwamba alikuwa ni mmoja ya mtu ambaye alitumwa kuita wewe, lakini vile vile ulizungumzia kwamba ulishindwa kulipa kodi, ukamwomba partner wako kwa kipindi hicho akusaidie. Watu wanafahamu Jackie ni mtu ambaye anaonekana ana maisha mazuri, ana pesa, inakuwaje anashindwa anakosa kodi?
Niliongelea TBT, sikuongelea sasa hivi. Unajua sasa hivi unapomwongelea Wolper ni mtu mwingine tofauti na mambo ya zamani na vitu ambavyo vilikuwa vimepita past, no. Yani vitu vya TBT ndio nilivyokuwa naviongelea. Yani sikuongelea sasa hivi, yani niliongelea vitu vya zamani. Kwa hiyo nafikiri ni vitu vya zamani. Alafu mimi huaga kidogo vitu vya kupinda pinda siviwezi. Mimi napenda kuwa straight. Kwa hiyo nimeongea kitu ambacho kipo na nimeshamaliza nafikiri.
Baada ya kusema mlezi wa wana, kauli yako ilienda mbali, watu walitafsiri vibaya. Unadhani unajutia kauli hiyo kuitoa?
Ndo nini? Hapana.
Tumeona celebrity wengi wamejihusisha kwenye mambo ya kushona nguo, kuna Hamisa Mobetto na wengine wengi. Unadhani walipoanza hivyo wanaweza kukupa changamoto yoyote kwenye kazi yako ya kufundi cherehani?
No. Changamoto kama vipi sijaelewa.
Kuwa na competitors.
No, hauwezi kuwa na competitors kwa sababu kila mtu ana nani yake. I mean,
Ana talent.
ana talent yake, kwa sababu kama huyu amefungua, huyu hivi, huyu hivi, it's evil. Kwa hiyo yani sidhani kama inaweza ikawa na competition yoyote.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.